Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama tunavyofahamu kwamba jana timu ya Simba Sports Club walicheza mchezo wa ligi kuu dhidi ya KMC na mchezo ukamalizika kwa timu zote kufungana mabao 2-2, jambo ambalo lilizua taharuki kwa sababu Simba walirudisha bao, yani ndio waliochomoa baada ya timu ya KMC kuwa wanaongoza hadi kuelekea dakika za rara salama. Baada ya mchezo huo, mashabiki wa Simba wamelalamika sana kwamba hawamtaki kocha msaidizi ambaye kwa sasa alikuwa amechukua mikoba ya kocha mkuu, nikimaanisha Seleman Matola. Matola kuchukua nafasi katika huo mchezo mmoja, mashabiki wamelalamika sana, wengine wakidai kwamba haiwezekani waondoke makocha 7, 8, lakini yeye bado yupo, na wakati benchi la ufundi likivunjwa basi wote wanaondoka. Kama makocha waliopita walikuwa wazuri baadhi, kwa nini hakujifunza kutoka kwao? Tukiachana na hayo, baada ya muda Simba Sports Club wakaweka taarifa bayana ya kwamba kocha wa Coastal Union Juma Mgunda ndiye atakayeshikilia nafasi ya kocha mkuu kwa muda katika kipindi hiki cha mpito, wakati bado wao wanapambana kumpata kocha mkuu. Sasa Haji Sunday Manara amezungumzia swala hilo huku akitaja fair competition. Kwanza akaanza akimposti kocha Juma Mgunda akiwa na msuli wake, alafu chini katika caption anasema hivi: mwamba huyu hapa na msuli wake, ila maisha yanaenda kasi sana na aise leo manyonyo na kujitapa kote kwamba wao ni timu kubwa Afrika, wanaenda kuazima kocha Coastal Union. Huo ukubwa upo wapi? Timu kubwa haiazimi makocha bana, watu wanaazimana majamvi na matarubai. Manyonyo wameazima kocha. Hizi trera hadi mtuambie zile 20 ziko benki gani? Amita Bachan wa Head NB. Babu yangu Juma Mgunda, hiki ndio kipindi chako cha kuwa modo. Usipokonda kwa makolo ndio basi tena father. Hashtag Bugatti, kwamba pressure Simba walionayo itamfanya anakonda. Lakini pia hakuishia hapo, akaweka taarifa iliyopostiwa na Simba na akazungushia kipengele kimoja kinachosomekana hivi: uongozi wa klabu ya Simba unaushukuru uongozi wa Coastal Union kwa kumruhusu kocha wao Juma Mgunda kujiunga nasi kwenye kipindi hiki cha mpito, kwamba bado ni kocha wa Coastal Union alafu pia anakuwa kocha wa Simba. Hii inakuwa vipi? Kuna ufea kwa kweli hapo? Haya, chini katika caption ndefu kabisa anasema hivi, anazungumzia wale wanaharakati wa mitandaoni ambao huwa wanapenda sana kuzungumzia swala lolote ambalo huwa linawakuta upande wa Yanga. Nami moja kwa moja nitaomba nikusomee kile ambacho amekiandika. Anasema hivi: wale wanaharakati wapinga Yanga hutawasikia wakiongelea kuhusu fair competition katika jambo hili. Wanasubiria GSM amwage noti kusaidia vilabu vingine, ndio kelele maledioni na mitandaoni. Inakuwa kama wameianzisha wao. Siku Coastal Union na Manyumbu wakikutana, kocha wa kukodi atakaa upande gani? Je, mkodisho huu una mahusiano yoyote ya matokeo ya Coastal Union na Manyonyo kwa miaka mitatu nyuma chini ya kocha mkodiwa? Maana mechi zote wamepigwa hadi goli 8 dadek. Na vipi TFF wanasemaje kuhusu fair hapo kwa kocha kuazimwa ndani ya msimu? Au tungoje makolo waje watoe mabango ya GSM? Wallahi hii jambo lingekuwa upande wa Yanga, Kidao angeshaandika barua zake usiku usiku jana ile ile. Inaonekana kanuni zipo kubalance shobo zao one side tu. Hatukatai makolo, hali yao ni mbaya kiuchumi, lakini ndio wavunje misingi ya fair competition, alafu ndio waazime kocha kutoka Coastal Union. Kwani wale makocha 200 waliotudanganya wameomba kazi kwao, wameshindwa kumleta mmoja aje kuwafundisha? Tuna mfumo mbovu sana wa uendeshaji wa huu mpira, na makolo wanaongoza kuvunja taratibu huku wakiachiwa tu daile. NB, wanaharakati mlishaandaa makala za kuwapamba timu yenu kuwa mchezo wa jana, kwamba wanaharakati mlishaandaa makala za kuwapamba timu yenu kwa mchezo wa jana, lakini imebuma. Laki laki leo zipo kwangu, kwamba laki laki leo zipo kwangu, mniwahi kabla sijaruka kwenda Karakas, Jim Kell wa head. Ndio ujumbe wa Haji Sunday Manara juu ya Simba kuwazima kocha Juma Mgunda. Yuko Coastal Union, yuko Simba. Itakuwaje ya Simba akikutana na Coastal? Akasema jambo hili halileti taharuki kuhusiana na nyuma vipigo vya bao 8 Simba wakifunga Coastal, tena akiwepo kocha Juma Mgunda. Ndio hayo yanayojiri katika mitandao. Share kwenye upande wa comment ya comment section.